Kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia nikukumbushe kwamba usisahau kutusubscribe kwenye channel yetu hii inaitwa Huduma ya Kristo. Lakini pia tuna page kule Instagram, kule Facebook, kule TikTok, kule Twitter. Mitandao yote ya kijamii tuna page kule zinaitwa Huduma ya Kristo. Ingia kule, follow zile page, zilike, zisubscribe, na page hizi zitakupa maendeleo katika maisha yako, zitakufundisha, zitakuelekeza nini ufanye katika maisha, na Mungu atakuinua na Mungu atakubariki. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku hii ya leo tunakwenda kuendelea na somo letu lile ambalo tulilianza. Somo linaitwa Ulimwengu wa Roho katika Uchumi. Ulimwengu wa Roho katika Uchumi. Naendelea kukumbusha, kuna watu wataanza kuingia maswali kwamba mtumishi, mbona unafundisha uchumi kidogo tofauti na ile ya kule darasani? Ndio maana nikaweka ulimwengu wa roho katika uchumi, kwamba Mkristo anawezaje kutengeneza uchumi kwa kutumia roho, au mtu yoyote ambaye anamwamini Mungu anawezaje kutengeneza uchumi kwa kupitia roho. Roho tunamtoa wapi? Tunamtoa kwenye Biblia. Mahali pekee ambako ulimwengu wa roho umezungumziwa ni kwenye Biblia. Kwa hiyo nafundisha jinsi gani unaweza kutengeneza uchumi kwa kutumia Biblia. Biblia imeeleza kila kitu, njia zote za kutengeneza uchumi. Kwa hiyo tulianza sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, na leo tunaingia sehemu ya nne. Kuanzia sehemu ya tatu na hii ya leo tunazungumzia kuhusu vyanzo vya uchumi. Nikasema kuna vyanzo vinne vya uchumi. Kuna chanzo cha kwanza ambacho tayari nimekizungumza katika video iliyopita au katika sehemu ya tatu. Leo tunaangalia chanzo cha pili cha uchumi kibibilia. Kibibilia, mtu ambaye anafikiria kutengeneza uchumi au kurekebisha matatizo yake ya kiuchumi arekebishie wapi? Matatizo ya uchumi katika nchi, mtu ambaye anafikiria nawezaje kutengeneza au kurekebisha matatizo ya kiuchumi katika nchi, afanye nini kibibilia? Mtu ambaye anafikiria kutengeneza uchumi wa familia au uchumi wake umeharibika kwenye familia, afanye nini ili atengeneze huo uchumi kwa kutumia Biblia? Kwa mtu yoyote mwenye matatizo ya kiuchumi kwenye taasisi, makampuni, kwenye ukoo, unawezaje kutengeneza uchumi au kurekebisha uchumi au kuumba uchumi kibibilia? Kwa jambo la kwanza tunaangalia uchumi unapatikana wapi, asili ya uchumi ambayo nimefundisha sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Alafu unaingia kwenye vyanzo vya uchumi. Uchumi unaanzia hapo. Sasa leo tuangalie chanzo cha pili cha uchumi. Chanzo cha pili cha uchumi kibibilia. Chanzo cha pili cha uchumi kibibilia kinaitwa utawala. Utawala ni chanzo cha uchumi. Hakuna uchumi unaosimama, hakuna uchumi unaoanza pasipokuwa na aina ya utawala au utawala. Narudia tena, ukitaka kutengeneza uchumi katika kampuni yako au taasisi au pale kwenu au katika ukoo au katika mtaa, jambo la pili la kuzingatia, aina ya utawala. Utawala unaweza ukaharibu uchumi kabisa. Utawala familia una uwezo wa kukufanya ukawa masikini ya kutupa. Utawala wa nchi unaweza ukafanya raia wote katika nchi wakawa masikini ya kutupa. Hawa raia hata wafanyeje hawatoki, ni mpaka siku utawala ubadilike. Utawala katika ukoo unaweza ukafanya ukoo mzima wote mkawa wajinga wote. Kabila linaweza likafanya, kwa sababu kabila pia ni aina mojawapo ya tawala. Huko mbele nitaongea. Kabila, utawala wa kabila fulani unaweza ukafanya kabila hili watu wakawa vizuri kiuchumi. Utawala huu wa kabila hili ukafanya watu wote wakawa wajinga, watu wote wakashindwa kujikwamua katika maisha, katika uchumi. Kwa hiyo utawala wowote una uwezo wa kumfanya mtu kwa asilimia karibia 70 mtu akawa maskini kabisa kabisa, yaani kabisa. Hakuna utawala hakuna uchumi unaojiendesha wenyewe bila utawala. Hakuna uchumi unaoanza wenyewe bila utawala. Leo hii hata ukiona unashika hela, unashika 2000, 3000, 10,000, 20,000, ni kwa sababu ya utawala. Utawala ndio umeruhusu ushike hela. Hiyo shilingi 10,000 uliokuwa nayo, kuna utawala ambao ndio umeruhusu ushike shilingi 10,000. Hiyo shilingi 500 uliokuwa nayo, hiyo shilingi milioni 1 au dola milioni 1 au euro au whatever, ni kwa sababu kuna utawala umeruhusu ushike hizo hela. Wakati mwingine si fedha, ni mali tu, kuwa na majumba na magari na okay. Hela pia ni sehemu ya asset, ingawa ile ni liquid asset. Kwa hiyo utawala unaweza ukaruhusu watu washike liquid asset, wasishike solid asset. Utawala, liquid asset ni zile asset ambazo zinahamishika, zaweza zikawepo muda wowote na muda wowote zikaondoka. Utawala ndio ambao unatengeneza hiyo kitu kwamba watu wawe na liquid asset. Ndio utawala unaweza ukatengeneza watu wawe na solid asset. Solid asset ni mali ambazo hazihamishiki, ni mali ambazo hazibadiliki, yani huwezi ukazibadilisha. Liquid ni zile ambazo unaweza ukabadilisha shilingi 1000 kwenda kwenye dola, dola ikawa paundi, paundi ikawa kwacha, kwacha ikawa randi. Yaani unaweza ukabadilisha. Au mtu huyu mmoja tu anaweza kawa ni asset ya kanisa hili, akawa kanisa lile, kanisa lile, lile na lile. Lakini kuna mwingine ambaye yeye ni solid asset, ni mali ambayo ya kanisa ambayo haihamishiki. Huyu mtu kama ni KKKT, KKKT, hata ufanyeje hatoki. Kama ni wa huduma ya Kristo, huduma ya Kristo tu. Kama ni wa Pentekoste, Pentekoste tu. Yaani huyu mtu anakuwa ni solid asset. Sasa nani anafanya huyu mtu kuwa ni solid asset ya Mungu? Nani? Utawala ndio unatengeneza mtu awe solid asset au awe liquid asset. Kwa hiyo mafanikio uliokuwa nayo, usije ukajidanganya, hizi ni nguvu zangu, ni akili zangu, mimi nina akili nyingi sana. Sikatai una akili, lakini utawala una uwezo wa kuzuia usishike hata 100. Nyinyi mnakumbuka juzi hapa, sio juzi, kwa sababu miaka hiyo mimi nilikuwa sikuzaliwa. Miaka ya 70 huko. Nafikiri ni 75 au 79 kama sikosei, mnaojua mtanisahisha kwenye comment chini hapo. Kulitokea kitu kinaitwa nini ile? Inaitwa nini ile? Azimio la Arusha lile. Watu walitaifishiwa mali. Wahindi walilia sana. Watu walitaifishiwa mali. Fikiria tu mtu ametafuta mali, amejenga mali, alafu leo hii serikali imeamka inataifisha Azimio la Arusha. Ile watu hawataka walisahau. Tupe tathmini ya mali zako, tupe tathmini ya kazi unazozifanya, alafu tukupime tukuangalie. Isije kama mwenzetu umetuibia. Angalia, huyu mtu kweli ana akili, ametafuta mali amepata, lakini angalia, utawala umekuja umechukua, umebeba. Ndio maana chanzo cha pili cha uchumi ambacho hiki ndo kibaya sana na ni kizuri sana, utawala. Sasa nyinyi mmedanganywa kwamba vyanzo vya uchumi, tafuta hela, katafute, katafute, alafu usiwe na utawala, ndio utaona, ndio utaona. Jenga majumba mazuri, jenga solid assets za kutosha, alafu usishughulikie mambo ya utawala, utapoteza vyote. Yaani kuna siku funga na kufungua hivi havipo. Yaani by night, yani usiku mmoja tu unatosha kukufanya kuwa masikini. Usiku mmoja tu unakutosha kufanya mtu kuwa tajiri. Yaani one night. Ndio maana nawaambia watu lazima mjue kutengeneza uchumi kutoka hapa. Acheni hizi za siasa, hizi hazitawasaidia. Acheni hizi za mambo ya sijui Umoja wa Mataifa, zile haziwasaidii. Njooni hapa, hapa ndio penyewe hapa. Ndio maana hata mimi mwenyewe hapa sifundishi uchumi kulingana na sijui taratibu za kitaifa huko au za mataifa. Hapana.
Nafundisha kulingana na hapa, na wale ambao watanisikia vizuri na kunielewa na kufanya kazi wataniambia hutakaa uanguke katika uchumi. Kila hatua utakayopiga kiuchumi hutakaa collapse, never kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utawala ndio una uwezo ukaamua uwe na maisha gani. Narudia tena mara ya mwisho, utawala ndio unaamua uwe na maisha gani. Utawala unaweza ukaamua leo hii upate COVID na ukapata. Nyie kabisa, nakumbuka juzi hapa kulikuwa na hii COVID imeingia kule China kule. Kabisa kabisa, kweli wameshindwa kuizuia kabisa kabisa, mpaka imeenda dunia nzima kweli kabisa. Wewe mwenyewe tu hapo huoni kabisa. Manake utawala wa dunia umeamua COVID ipite, na ile ilikuwa ni vita ya kiuchumi, sio ya usinia, ni vita ya kiuchumi. Watu wachukue mali, tena hasa mali ambazo ni solid, sio liquid hizi, solid. Ndio maana angalia kwenye vita nafikiri ya pili ya dunia, kitu ambacho Marekani walicheza kwa akili nzuri sana ni kuchukua asset, kwamba nyinyi haya fanyeni scramble and partition, yani mgawane Afrika, mgawane, lakini yeye akawa amechukua sehemu kubwa ya almasi, goldi, sehemu kubwa amechukua yeye. Kama mtajua wenyewe, piganeni mshinde, mtajua wenyewe, mimi nachukua hazina. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawala ule ulijua kwamba sisi tusimame kwenye hazina. Kwa hiyo wakachukua, yani okay, USA wana kuna hazina nyingi sana ambayo wao wamechukua na wanaendelea kuchukua kila siku. Kila siku wanachukua. Tanzania hapa ndio bado wana tuache. Mungu tu tusaidie, na nafundisha hapa ili wewe mtu mmoja upate akili, alafu ukishaelewa hapa ukafundisha na mwenzako. Fundisha na mwenzio, mtu apate akili kama uchumi wake utengenezee hapa. Kwa utawala una uwezo wa kufanya chochote. Sasa utawala ni nini? Utawala ni umiliki na uchaji. Tafsiri ndogo rahisi sana. Utawala maana yake ni umiliki na uchaji. Kutokana na Biblia, tafsiri ya utawala ni umiliki na uchaji. Nitakusomea kabisa hapa kwenye kitabu kile cha Mwanzo nikuonyeshe. Usije ukasema mtumishi huyu ametoa kichwani. Sijatoa kichwani, nimetoa kwenye maandiko. Sasa wewe njoo pinga maandiko. Njoo pinga maandiko. Nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo 1. Nataka nikusomee kuanzia mstari ule wa 26 na mstari ule wa 27, nikuonyeshe kitu hapo. Anasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27 akasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu aliumba mwanamke na mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale. Anaendelea pale, samaki baharini na kadhalika. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu ili aende akatawale. Akatawale vipi? Akaongezeke na pia akamiliki. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo nikisema na tafsiri neno utawala, maana yake ni umiliki pamoja na uchaji. Kutawala ni kumiliki na uchaji, charging. Ndio maana ya utawala, ni kumiliki na uchaji. Sasa kumiliki maana yake ni nini? Umiliki maana yake nini? Kwa lugha rahisi sana, umiliki ni kufanya chochote kilichoko mbele yako kianze kukufanyia kazi wewe. Kumiliki maana yake ni chochote ambacho kiko mbele yako au kipo kwenye mazingira yako kianze kukutegemea wewe. Na kitu kikianza kutegemea, ujue kitakufanyia kazi. Ingawa kuna scenario ambazo zinakuja kwamba huyu anategemea hiki lakini hakifanyii kazi. Huwa ipogo hiyo. Kuna watu wanamtegemea Mungu lakini hawafanyii kazi mambo ya Mungu.
Huwa mambo hayo huwa yanatokea, na ndio maana unaona sasa matatizo huwa yanaanzia hapo sasa. Matatizo ya kiutawala huwa yanaanzia hapo. Anamtegemea Mungu, yani anataka vya Mungu lakini Mungu hamtaki. Tayari kunaingia mpasuko, kunaingia resistance, kunaingia matatizo, migogoro inaanziaga hapo. Kwa hiyo tafsiri ya utawala maana yake ni kumiliki pamoja na uchaji. Sasa kumiliki ni nini? Kumiliki maana yake ni chochote ambacho kinakufanyia kazi, ambacho kinakutegemea wewe, unakimiliki, ni cha kwako. Kwa maana umiliki unatembea na kitu kinaitwa ubinafsi, privatization, yani kufanya ubinafsishaji. Mungu anatubinafsisha samaki wa baharini. Samaki sio mimi niliyoumba, ameumba Mungu, lakini Mungu amenibinafsisha samaki. Amefanya ubinafsishaji wa ndege wa angani kwangu, si mimi niliyoumba. Ambako ukija kwenye swala la ubinafsishaji tunaingia katika urithi, unarithishwa. Kibibilia neno hilo la ubinafsishaji halipo. Huku kuna urithi. Anasema kwenye Zaburi 2 mstari ule wa 8, anasema hivi: mniombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu na miisho ya dunia kuwa miliki yenu. Zaburi 2 mstari wa 8, mniombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu. Yaani mimi Mungu mkiniomba nitawarithisha mataifa yawe ni ya kwenu, na miisho ya dunia, mipaka, plot, territory, nitawapeni viwe ni milki yenu. Kwa hiyo kuna kurithishwa na kumilikishwa. Mtu anamilikishwa plot, anarithishwa vilivyomo kwenye plot. Narudia, mtu anamilikishwa ardhi, lakini vilivyoko juu ya ardhi anarithishwa, anabinafsishiwa. Ardhi inakuwa sio ya kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana hata juzi kwenye masuala yale ya mkataba ule wa bandari, uko tu wazi. Uko tu wazi kabisa kabisa, unaelezea vizuri kabisa swala la mkataba. Uwekezaji hauna matatizo. Hata mimi mwenyewe pia sina matatizo na uwekezaji kabisa. Lakini ule mkataba ukiangalia hata jinsi ambavyo wanauelezea, unaona kabisa huu unatakiwa angalau kuwa na marekebisho. Mafanyiwe marekebisho. Sasa huwezi kutengeneza. Okay, hebu tuache huko tusiingie sana huko, lakini pia pale panahitaji marekebisho. Mimi kwa maoni yangu, kwa nilivyosikiliza kwenye kikao kile ambacho serikali ilifanua, kwa kweli panahitaji marekebisho. Marekebisho yanahitajika kabisa, na Mungu tuwatie nguvu muweze kurekebisha. Kwa hiyo tukizungumzia umiliki, maana yake ni kuown, ni ubinafsishaji au ni kuwa na ubinafsi. Kalamu hii ni ya kwangu, maana yake inanifanyia kazi mimi. Uchaji ni miliki kuhudumia, miliki kutumia, yaani miliki kuanza kuhudumia. Kwa uchaji maana yake ni kuhudumia. Sasa umiliki pamoja na uchaji, yaani ni kufanyiwa kazi na kufanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu habari ya utawala, jambo la kwanza lazima uzingatie vitu viwili. Lazima umiliki, lazima pia uwe na uchaji. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tu kwa kifupi, ili nisiongee sana kwa kirefu sana, nataka niongee tu pointi fupi, alafu baada ya hapo tuingie kwenye vyanzo vingine mbeleni. Huwa napenda niongee jambo moja afu niliongee kwa undani zaidi, ili hata wewe ambaye unaniangalia uelewe zaidi, yani uelewe, upate picha nzuri, mengine utajiongeza mwenyewe. Sasa katika utawala kuna vitu vitatu ambavyo hivi ni kama key, ingawa ndio kuna somo kabisa ambalo nimeandika kitabu linalohusu mambo ya utawala. Kwa mfano uchumi ni nguzo ya utawala. Uchumi mojawapo kati ya nguzo zilizopo katika utawala au misingi ya utawala. Msingi mojawapo wa utawala ni uchumi. Utawala usiokuwa na uchumi matatizo. Ndio maana ukitaka kutengeneza uchumi unaenda kwenye utawala. Ukitaka kuumba uchumi unaenda kwenye utawala. Sasa katika utawala kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo hivi ndivyo vitakusaidia kutengeneza uchumi, Kurekebisha uchumi wako, kujenga uchumi na uchumi wako usianguke na usitingishike. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa kinajenga uchumi au kinaanzisha uchumi katika utawala ndio hiki ambacho, yani mtu yeyote mwenye matatizo ya kiuchumi, una shida katika uchumi kwenye familia, matatizo ya uchumi katika ndoa yako, katika kanisa, katika nchi, taasisi, mtaa, mkoa, wilaya, na unataka kurekebisha au kujenga uchumi, nenda kwenye mambo haya matatu kwenye utawala. Cha kwanza, nenda kwenye maeneo haya matatu katika utawala, katengenezee kule. Ukitengenezea kule, huku mambo yanajipa tu, mambo yanajipa tu. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo inatumika kutengeneza uchumi au kuumba uchumi au kurekebisha uchumi au kuondoa umasikini, kuondoa matatizo, ni sehemu inayoitwa ni sehemu ya uumbaji. Nenda kaumbe. Nenda kaumbe. Kuumba maana yake ni kutengeneza mifumo, mfumo. Ukisikia uumbaji ni mfumo. Hakuna kinachoumbwa pasipo mfumo. Narudia tena, hakuna kinachoumbwa pasipo mfumo. Mfumo ndio unaumba. Mfumo wa kanisa una uwezo wa kutengeneza umasikini ndani ya kanisa. Ukitaka kuondoa umasikini ndani ya kanisa, karekebishe mfumo wa kanisa. Ukitaka kuondoa umasikini kwenye familia, kaondoe mfumo au karekebishe mfumo wa familia, umasikini utakuwa muondoa. Matatizo ya kiuchumi katika utawala, sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya mfumo. Tukitaka nchi yetu iwe na uchumi mzuri, uchumi ulio bora, watu waende kwenye mfumo. Mfumo wa nchi umekaaje? Mfumo wa nchi umekaaje? Mfumo wa nchi ni mfumo wa kidemokrasia. Kwa watu wasishughulikie katiba, washughulikie demokrasia. Kuna matatizo kwenye demokrasia. Leo hii watu, okay, katika nchi yetu ile hii ya leo, sasa hivi naona kuna kampeni za katiba mpya. Watu hawajui kwamba tatizo sio katiba, tatizo demokrasi, mfumo wa utawala wa nchi, mfumo wa kumiliki. Tunatumia mfumo wa demokrasia. Kwa issue ni kuangalia demokrasia imekaaje. Demokrasia imekaaje? Nenda angalia demokrasia ya Marekani na ya kwetu hapa ikoje? Tofauti. Demokrasia ya pale Uingereza na ya Afrika, vitu viwili tofauti, tofauti kabisa. Ingia hapo Sweden utaona. Kwa tatizo si issue tukae chini tuunde katiba. Demokrasi. Demokrasia. Kwa hiyo unaangalia mfumo ndio problem, ndio tatizo. Jamani, angalia koo nyingi ambazo zinaongoza kwa umasikini. Angalia mifumo yao ya kiukoo imekaaje. Ile mifumo ile ndio ambayo inawajengea watu umasikini. Kuna nyimbo moja ambayo huwa naipenda sana kwenye tenzi za rohoni, tenzi namba 10 inaitwa Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ni mtu anaimba, anamwambia Mungu, naomba usinipite unaposhuka duniani kuwazuru wengine, Mungu usinipite. Sawa, umekaa wapi? Ukikaa kwenye mfumo huna hata haja ya kuimba. Kaa kwenye mfumo. Mungu akipita na akishuka na baraka zake zinakupitia tu. Why? Upo kwenye mfumo. Matatizo tuliyokuwa nayo jamani, mjue mfumo, format, mifumo imekaa vibaya jamani. Hata kwenye masuala ya magonjwa, magonjwa yanasababishwa na mfumo wa mtu wa kula. Utaratibu wako wa kula umekaaje? Hii vitu sio vigumu, ni wewe tu na akili mbaya unaweka misimamo ambayo haina maana, mitazamo ambayo haikusaidii. Karekebishe mfumo wa uchumi wa familia yako, utaona uchumi wenu unakaa sawasawa.
Kanisa limejaa masikini kibao. Yaani katika vitu ambavyo mimi sipendi na huwa nachukia sana kuona kanisa limejaza masikini. Yesu anasema hivi kwamba roho ya Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta kuwapelekea masikini habari njema, kuwafungua walio masikini. Yaani masikini anafunguliwa kwa habari. Habari, yaani umasikini unaondoka kwa kufundishwa, sio maombi. Watu hawaelewi hivi vitu. Maombi ni sehemu ndogo sana. Niliwaambia jana kwenye video ile ya tatu kwamba chanzo cha uchumi ni akili. Cha kwanza ni akili. Akili gani? Kule nimeeleza. Kuna akili za aina tatu uwe nazo. Kule nimeeleza, ingia kule kajifunze. Nimeongea kule nikamwambia hivi, Mungu katika maombi yanachukua 10% tu. Imeenda sana 15 basi. 90% mpaka 85 hapa. Lazima uwe na akili. Nimeongea kule. Sasa kule nisirudie kule. Ukija sasa huku kwenye utawala, tatizo mifumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katengeneza mifumo. Kwa hiyo Yesu amekuja kuwapa watu habari, kuwafundisha watu. Yesu mpaka siku anaondoka anaambia hivi, enendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkafundisha yale yote ambayo nimewaamuru. Kwamba watu wanaangamia katika uchumi kwa sababu hawana akili. Wapelekeni habari hawa. Na kwa sababu hawana akili wamejenga mifumo mibovu, mifumo ya kijinga, mifumo ambayo haiwapeleki popote. Kwa hiyo nenda kawafundishe hawa watu. Teach them, wafundishe hawa watu. Umasikini unatolewa hapa kichwani hapa. Na baada ya hapo unaingia kwenye mifumo. Huyu mtu anaishije? Haleluya. Kwa katika utawala, sehemu ya kwanza shughulikia mifumo. Mfumo kama vibaya, mnakuwa na maisha mabaya. Kwa mfano, matokeo ya Tanzania jinsi ilivyo ni mfumo wa Tanzania ulivyokaa. Yaani kuwasaidia Watanzania, usiwatengenezee mabarabara, maana wataharibu tu. Usiweke taa barabarani, wataharibu tu. Watengenezee, wafundishe, wawe na akili kwanza. Wakipata akili ndio sasa muende kwenye infrastructure, miundombinu sasa. Watu wanajenga daraja hapo, wanakwenda wanavunja vunja, wanachukua vile vyuma wanaenda kuuza. Sasa hiyo ni akili kweli hiyo? Si upumbavu kabisa huo. Ujinga wa hali ya juu. Barabara zenu wenyewe, mnatengeneza wenyewe, mtu anapandisha gari lenye uzani mkubwa, lami ile inapondeka. Sasa hiyo ni akili? Ni akili kweli hiyo? Lakini kumbe huyo mtu anatakiwa kwanza apatiwe taarifa, apewe akili kwanza, ajue hivi kwamba hii barabara ya kwetu. Sasa mifumo imekaaje? Kwa hiyo kuna mfumo, cha kwanza kuna mfumo wa akili ya mtu kwanza, alafu kuna mifumo ya nchi. Ndio pale unaingia kwenye mambo ya miundombinu, mifumo ya kinchi imekaaje? Nenda pale bandari, kitu ambacho pale bandari wanakiongea kwamba sijui mizigo inachelewa sijui kupakuliwa. Tatizo mifumo ya pale imekaaje? Format za pale zimekaaje? Kwa hiyo kinachowasumbua watu wasifanikiwe mifumo. Kinacholisumbua kanisa mifumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu nikiingia popote, jambo la kwanza nitashughulikia mfumo popote. Niwe nimeingia serikalini, nimeingia kwenye ukoo wenu, nimeingia kwenye familia yenu, ujue kabisa jambo la kwanza nitashughulikia mifumo yenu. Basi kama najua kinachowasumbua mifumo, yani tutagombana, hatutaelewana kwenye eneo la mifumo. Niliingia kwenye jamii moja, nakuta wana mfumo wao wa ulevi. Jambo la kwanza ni kupiga vita. Jambo la kwanza ni kuwazingua to the extent, kuwazingua ile ile kwa akili. Kwamba jamani, mfumo huu ndio ambao unawatesa, huu toeni kwanza huu. Mahali pengine niliingia kwenye jamii moja ambao wao walikuwa wana mifumo ile ya kunyoana. Acha tu.
Niliingia pale nikaanza kupiga vita ile mifumo. Mwanamke ananyolewa na kuwa hapa kipara hivi. Hebu tuache. Lakini hawa watu wanashindwa kufanya maendeleo, wameshikilia mila. Kwa mifumo ile ya ukabila ndio inawaangusha. Inawaangusha. Bwana asifiwe sana. Mtu saa 6 mchana amelewa, saa 4 asubuhi chaka alewa chakari. Bwana asifiwe sana. Mtu unamkuta saa 3, saa 4 yuko guest, yuko guest, yuko lodge, anafanya masharati kule. Yaani saa ngapi utajenga uchumi? Okay. Jambo la kwanza katika utawala ni mfumo. Jambo la pili ni umiliki sasa. Ni umiliki au kazi. Uchumi unatengenezwa na kazi. Watu wafanye kazi. Ndio maana sehemu ambayo Magufuli nilimuelewa pale kwenye kazi. Wengine kote nafikiri sehemu tu pale kwenye ile kazi pale kweli nilimuelewa kwamba mojawapo kati ya principle, mojawapo kati ya matatizo ya nchi yanasababishwa na watu kuwa wavivu, watu kuto kufanya kazi. Ndio ile mambo ile, mtu saa 6 mchana unamkuta mwanaume mzima saa 6 mchana amekaa guest anachurumuka huko, kaingia guest saa 4 anatoka saa 8 saa 9, uasherati tu kule. Saa ngapi huyu mtu atafanya kazi? Saa ngapi huyu mtu akili yake ita roll? Nenda katazama watu wote ambao wana uchumi uliosimama, utagundua sio walevi, sio waasherati. Chunguza kote. Angalia hata hawa matajiri ambao wana uchumi. Maana kuna mtu ambaye ni tajiri lakini hana uchumi. Angalia matajiri ambao wana uchumi thabiti. Angalia hata wake zao wakoje, utagundua. Chunguza hata wake zao wakoje. Hawako ki, yani, okay, nisongee sana, lakini hawako kimalaya malaya, yani hawako kikahaba kahaba. Hawako hivyo kabisa. Sasa mume wako ukimtia ukahaba, akili yake itahama, ataacha kufanya kazi, atakaa ndani. Si umemtia ukahaba bana. Na kabisa unamkuta mchungaji anamwambia, anamshauri mama, eti wewe mwanamke kawe kahaba kwa mume wako, wewe unaenda kumpoteza huyo mtu. Unaenda kumpoteza. Usiende kuwa kahaba kwa mume wako hata mara moja. Hata mara moja. Usipeleke tabia za makahaba huko mtaani ukampelekea mume wako, utampoteza. Usipeleke tabia za ukahaba kwa mke wako, utampoteza. Sasa wanaojua jinsi ya kujenga uchumi hukuti wana mambo hayo mawili, uasherati na ulevi. Hukuti. Huu yaani hukuti. Okay. Hebu tu tuangalie katika dunia, matajiri wa dunia. Hebu nitajie ambaye ni mlevi. Yupi ni mlevi? Yupi ni mlevi? Nitajie tu mmoja katika ile top 10 ya matajiri duniani. Nitajie tu mmoja hapo ambaye ni mlevi. Unamkuta saa 4 kalewa yuko chakari. Unamkuta yuko lodge huko ana Nitajie tu, nitajie tu, nitajie, nitajie tu. Tumeenda mbali hata hapa Tanzania, nitajie tajiri mwenye uchumi. Usimtajie tajiri ambaye hana uchumi. Hao ambao mtu amepiga boom boom, imekuja hela afu kesho imeisha. Anzia wale ambao amekuwa kidogo kidogo akaenda akaenda mpaka amefikia katika ukuu. Mtajie yupi ambaye ni mwasherati? Yupi ambaye ni mlevi? Mtajie tu, mtajie tu. Ni principle kwenye Biblia anazungumza mama yake Lamueli, anambia mwanangu Lamueli, sikiliza, kileo hakiwafai wafalme. Anamwambia mwanae kabisa, anamwambia mwanangu, sikiliza, hivi vitu achana navyo hivi. Sulemani anawaambia watu, wanaume, msiweke mioyo yenu kwenye mambo haya ya uasherati. Msiweke mioyo yenu kwa akina mama hawa ambao wana ukahaba. Msiweke huko. Sulemani anawaambia watu hivi. Hawa ambao unaona mtu amekaa mahali hivi, amekaa na wanawake si 10, amejiachia hivi, huyo hana uchumi.
Huyo muda wote ana collapse, hana uchumi huyo, yaani hana uchumi. Kwa uchumi unakwenda na watu na vitu na hali na mambo na maneno. Uchumi huo, yaani uchumi unachukua mazingira yote, hauchukui sehemu moja. Sasa nitajie, saa 6 mchana mtu kalewa chakari, saa 4 asubuhi mtu kaishalewa yuko chakari, saa 4 asubuhi kijana amekaa mahali anamendea, anakula mingo, amekaa klasi, chuma kile kimepita, chombo hicho, wewe asubuhi. Haleluya. Kwa hiyo utawala unatembea na kazi. Kumiliki ni kufanya kazi, kufanyia kazi na kufanyiwa kazi. Ogopa sana unakuwa na mchungaji ambaye sio mchungaji mtendakazi. Lazima kwenye kanisa ili liwe na maendeleo, lazima uwe na mchungaji mtendakazi, sio mchungaji bosi. Mchungaji mtendakazi. Mwenyekiti wa taasisi awe ni mwenyekiti mtendakazi. Mwenyekiti wa ukoo au mwenyekiti mtendakazi. Yaani uongozi huo ni uongozi unaotenda kazi, sio uongozi bosi umekaa hivi. Hapo hamna uchumi. Na katika uchumi hakuna ubosi. Hakuna ubosi. Angalia kina Bill Gates hapo. Angalia. Angalia wakina Oprah wale. Yule mama yule, mwangalie. Wakina Trump, waangalie. Angalia wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika kumiliki ni kazi. Kama wewe ufanyii kazi ambayo kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, huwezi kutengeneza uchumi. Huwezi. Sasa katika kazi unafanyia kazi vile vilivyopo kwenye nini? Kwenye mfumo sasa. Ambavyo viko nje ya mfumo usivifanyie kazi. Umasikini unaanzia wapi? Kufanyia kazi mambo yote ambayo hayapo kwenye mfumo. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, narudia tena, mnielewe. Tanzania ili iwe na mafanikio, lazima Watanzania waifanyie kazi Tanzania. Wasifanyie kazi nchi nyingine. Waifanyie kazi Tanzania. Viongozi wetu wa nchi waifanyie kazi Tanzania. Yaani unapokuwa kiongozi, labda umekuwa rais, sisi wengine wote tunakuwa ni wadogo zako au watoto wako au kaka zako au baba zako au mama zako. Yaani tunakuwa chini yako. Kwa wewe utakuwa utufanyia kazi sisi. Unapokuwa waziri, waziri mkuu, sijui naibu waziri, sijui mkuu wa mbunge, mkuu sijui mkuu wa mkoa, yani any kind of senior. Yaani ukiwa na ukuu aina yoyote, ujue walioko chini yako hao wanakuwa kama baba yako na mama yako, wanakuwa kama wadogo zako au watoto wako, dada zako au shangazi zako au wajomba zako, ndio wanakuwa vile. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwafanyie kazi hao, usifanyie kazi watu wengine. Yaani ukiona mtu anafanya kazi yaani huyu mtu anafanyia kazi nje ya familia yake, huyo mtu sio huyo ana familia yake nyingine. Bwana asifiwe sana. Katika uchumi unafanyia kazi vilivyomo katika mfumo, sio vilivyoko nje ya mfumo, vilivyoko ndani ya mfumo. Katika Ukristo, mimi Mkristo, cha kwanza natakiwa nianze na kufanyia kazi katika Ukristo kwanza. Labda imetokea siku mfano, labda imetokea siku labda nimekuwa labda ni rais, tayari nafanyia kazi Watanzania wote kwa dini zao, kwa madhehebu yao, kwa ujinga wao, kwa kila takataka zao na kwa kila uzuri wao. Nafanyia kazi wote. Nikiwa katika huduma ya Kristo, nafanyia kazi ya huduma ya Kristo peke yake. Peke yake. Nikiingia kwenye ule umoja wa makanisa CPC, nini inaitwa CPCT kule, nafanyia kazi ya kule kwenye mifumo yao. Hata sisi juzi hapa tulikuwa na ibada hapa, tulianza kama fellowship, baadaye tukapanda tukafikia ngazi ya kujenga ibada kuu. Ibada kuu kwenye mifumo ya makanisa ambayo yako chini ya CPCT, ibada zao ni siku ya Jumapili. Sisi ilikuwa ni Jumamosi.
Imebidi na sisi twende wapi? Katika Jumapili. Na Jumapili kabisa kimaandiko iko tu wazi kwenye ile Wakolosai pale 2:16, mtu asiwahukumu kwa sababu ya sikukuu, mwandamo wa mwezi, Sabato. Anaongea pale kwamba mtu asiwahukumu. Ingekuwa kama hakuna andiko ambalo lina support ningeacha kabisa, kwa sababu mimi nafanyia kazi yaliyoko ndani ya Biblia. Mimi hata ukiniita katika umoja wako ukanialika, jambo la kwanza nitaangalia mifumo yenu katika huu umoja wenu ni ya Biblia. Kama hamna, sikai, taondoka tu, sikai. Unajua sisi tumeamua kutengeneza umoja wetu wa makanisa. Ni sawa, mfumo wa huu umoja wa kanisa upo kwenye Biblia? Sawa sana Biblia? Kama jibu ni ndio, nakaa. Kama sio, sikai. Kama sio, sikai. Ameongea kwenye kitabu kile cha Waefeso 4 kuanzia sura ya 4 mpaka ya 5. Muwe na Bwana mmoja, Mungu mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo katika kufanya kazi unafanyia kazi vile ambavyo ni Bwana mmoja, Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa lugha rahisi, unafanyia kazi vile ambavyo vinafanana na wewe. Vinafanana na wewe. Ndio maana katika kutengeneza mfumo, unatengeneza mfumo ule unaofanana na watu. Hautengenezi mfumo ambao haufanani na watu. Ndio maana nikamwambia hivi, unapotengeneza uchumi, jambo la kwanza tazama wewe unaamini nini, unategemea nini. Tengeneza uchumi kulingana na vile unavyofanania. Kuwa pamoja ni sawa, kuwa umoja ni kufanana. Narudia tena, Biblia inasema hivi kwamba Mungu anapenda kwamba ndugu wakaa pamoja kwa umoja. Kuna kukaa pamoja, umoja jambo lingine. Kuna kukaa pamoja, lakini kuna vitu hatuelewani, lakini inabidi tukae pamoja. Umoja ni kufanana. Imani moja, kwanza muwe na Mungu mmoja, imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Mungu mmoja maana yake ni utawala mmoja. Bwana mmoja, muwe chini ya mamlaka moja. Imani moja, ubatizo, muwe tayari kufanya, muwe tayari kubadilika. Na wakati mnabadilika wote, mbadilike wote, sio mmoja au wawili, wengine waachwe. Hapana. Ndio jinsi ya kutengeneza umoja wowote. Nikitaka maendeleo katika kanisa, lazima kanisa nilifanye liwe na umoja. Kuwa na Mungu mmoja, mamlaka moja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hayo na kama ni hayo nini tunasema mabadiliko yawe ni kwa maslahi ya kanisa, sio ya mtu mmoja mmoja, maslahi ya kanisa. Na maslahi ya kanisa ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi ambaye naingia kwenye kanisa la huduma ya Kristo, naenda kufanyia kazi, au mimi nitafanikiwa kulingana na mifumo ya kanisa, na hii mifumo ya kanisa lazima uhakikishe ipo kwenye Biblia. Kwa lugha rahisi, Wakristo wa leo wanatakiwa muishi kulingana na nini? Na Biblia. Ukiwa nje ya Biblia ndio matatizo yanaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu na la mwisho ni jeshi. Kuna utawala, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna uumbaji au kuna mfumo. Mafanikio ya kiuchumi yapo kwenye mfumo, yapo kwenye uumbaji. Uumbaji ni somo refu, kuna siku nitalifundisha tu vizuri, ila tu ni mfumo. Cha pili, yapo kwenye kufanya kazi, kwenye umiliki, kwenye kufanya kazi. Unafanyia kazi vile unavyomiliki. Cha tatu, jeshi. Hakuna utawala usiokuwa na jeshi. Narudia tena, kinachofanya kuwepo na utawala ni jeshi. Jeshi likiondoka, hamna utawala hapo. Hakuna utawala kabisa, hamna. Sasa uchumi wowote unatengenezwa na jeshi, lakini pia unakuwa imara kwa jeshi. Jeshi. Sasa kwenye jeshi kuna vitu viwili. Okay, hebu niongee katika lugha ya wenzetu. Unajua kwa lugha ya Kiingereza kuna army and military. Kuna military alafu kuna army. Lakini kwa Kiswahili Wote hawa wanaitwa ni wanajeshi au ni jeshi. Kwenye jeshi kuna army and military. Sasa kwa Kiswahili hapa sio inakaje, lakini army ni kama wapiganaji. Yaani kuna wanajeshi ambao wanahusika na upiganaji, ambao hawa wanajeshi wakipigwa watakimbia. Watakimbia au watasaliti au watasarenda, watakimbia. Ukija kwenye military, military hakuna kupigwa, ni bora ufe. Kule ndio kuna kusaini kifo, unaingia sahihi ya kufa. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu, niko tayari kufa kwa ajili ya kazi yangu, tayari kufa kwa ajili ya taifa langu, kufa kwa ajili ya mji wangu. Hawa ndio wanaitwa military. Army ni wapiganaji ambao bado hawajafikia katika lengo. Sasa ukija kibibilia pia imeelezwa, nasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana, enyi wenye kumkumbusha. Yaani Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba nimewawekea jeshi la ulinzi kulinda hizi kuta zenu. Hili jeshi halilali usiku na mchana, vinafanya kazi, lakini nyinyi muendelee kumkumbusha Bwana. Kwenye kitabu cha Isaya nafikiri 62 pale anazungumza kuhusu habari hiyo. Jeshi ndio lina uwezo wa kusema watu walale saa 2 na mkalala saa 2. Jeshi lina uwezo wa kuleta amani, furaha, kaleta upendo. Ni jeshi. Jeshi pia lina uwezo wa kufanya taifa likawa halina amani, likawa lina huzuni, likawa lina vilio, likawa na vifo. Jeshi. Ndio maana hata na wewe unapofungua kampuni, zingatia haya matatu: mfumo, kazi, jeshi. Lakini jeshi hapa siongelee jeshi hili la nini hili la kitaifa ile ambalo tunaita JW. Mimi siongelee hilo. Siongelee ile. Kwa upande wa nchi utaongelea ile. Yaani katika uchumi wa nchi lazima ukae vizuri na ukae vizuri kule na mambo ya huko jeshini. Lakini mimi siongelee ile. Najaribu tu ni upate picha kwamba unapoingia katika uchumi lazima uwe na watu ambao watasema mimi kufa na kupona, no, mimi kwa kweli nitakufa kwenye kitu hiki, yaani nitafia hapa. Kwa mfano, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimesema nitafia kwenye utumishi wangu, yaani mimi ni mtumishi wa Mungu mpaka nakufa, sitakaa nibadilishe sheria. Wakati naanza utumishi nilipingwa sana, nilisemwa sana, nilitukanwa sana, maneno kibao, kejeli nyingi, wengine mpaka wakanizushia kwamba eti nimetumbuliwa na Magufuli, yaani maneno mengi ya kutosha. Sikuacha, nafia hapa. Ndugu wanikubali, wanikatae, wanidharau, wanichukuliaje, mimi nafia hapa. Mke anikimbie, watoto wanikimbie, kila mtu anikimbie, nitafia hapa. Yaani mimi kwa Mungu ni mwanajeshi ambaye nipo kwenye military service, nipo huko na strong na itikadi kali, niko huko. Ndio maana mimi hata pia katika utumishi wangu, chochote ambacho nikiona kinaashiria kuharibu utumishi wangu na kiondoa hapo hapo bila kuangalia sura, bila kujali ni ndugu, ni mke, ni mtoto, ni baba, ni mama, ni rafiki, siangalii. Yaani utajua mwenyewe, unichukie sawa, unipende sawa. Nachoangalia kwamba hiki ambacho nimeanza kukisimamia, huu ni mwaka wa 14 na kinaendelea kuwa hai. Na pia naendelea kutafutia watu ambao hata siku nikiwa sipo wataendelea na wenyewe kwa ajili ya hiki ambacho tumekianzisha. Sasa ukiwa na watu ambao wana itikadi kali kwenye kile ambacho kwenye asset ambayo Mungu amewapa, hiyo asset haitaka ipotee. Yaani narudia tena, unapofungua kampuni, jambo la kwanza tafuta watu ambao wako tayari kwa chochote kampuni isimame. Hiyo kampuni itasimama na haitakufa, na hata siku ukiwa haupo kampuni itaendelea. Unapofungua kanisa au huduma, jambo la kwanza tafuta watendakazi ambao ni military, watendakazi ambao wao ni jeshi, wako tayari kulinda kanisa lisianguke.
Kanisa lisipotee, kanisa lisiporomoke. Hata kama kumetokea mmevamiwa, hawa wawe tayari kupigania kanisa lisianguke. Ukiwa na hao watu, kanisa halitaka lianguke, hata siku ukifa, na hata wao wenyewe pia wakiondoka halianguki, sababu wao watakuwa wanazaana hivyo hivyo. Kwa hiyo uchumi unatengenezewa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchumi, sehemu ya jambo la pili ambalo linakusaidia kutengeneza uchumi ni utawala. Utawala kwenye maeneo gani? Kwenye mfumo, kwenye kufanya kazi na jeshi. Sehemu tatu hizo. Katika jeshi unaangalia nini? Unaangalia wale ambao wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya mali iliyoko mbele yenu, kwa ajili ya kitu ambacho ni mali kilichoko mbele yenu kabisa. Bwana asifiwe sana. Unapozungumzia uchumi wa familia, kumetokea matatizo ya uchumi kwenye familia, jambo la kwanza naenda kurekebisha katika eneo lile la akili. Jambo la pili naingia kwenye utawala, naangalia katika huu utawala, utawala wa familia, natengeneza mtu mmoja au wawili ambao hawa watahakikisha familia haianguki. Hawa watahakikisha uchumi familia umekaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tu nikuache na hili swali, na hili swali moja. Hebu tu nikuache na hili swali moja. Uko tayari kufia nini? Unasimamia nini? Kwamba hiki ni hiki, hata iweje, hiki ni hiki tu, sitaka nikiache. Niko tayari kuachana na kila kitu, lakini hiki sikiache. Hiki siache. Katika familia yangu niko tayari kuachana na kila kitu, ila hiki siache. Katika kazi yangu niko tayari kuacha kila kitu, ila kazi hii siache. Kazi zote nitaacha, ila hii siache. Ipi hiyo? Hiyo ambayo umeigundua, hiyo ndio uanze leo hii uisimamie. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tumalizie tu sehemu ndogo, alafu nikuache sehemu ndogo ambayo itakusaidia. Pale kwenye mifumo ya kiuchumi pale. Katika uchumi, sehemu ya mifumo ya kujenga uchumi kwa asili iko minne. Kwa asili iko minne. Mfumo wa kwanza wa kujenga uchumi unaitwa ni mfumo wa kimungu au mfumo wa umungu. Mfumo wa Mungu ukoje? Ni mfumo unaounganisha mambo mema yote. Yaani unatengeneza uchumi kwa kupitia wema, sio ubaya, wema. Mambo yote ambayo ni mema ndiyo unayasimamia. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria kutengeneza uchumi wa kanisa, jambo la kwanza anatakiwa asimamie au ahudumie au afanyie kazi mali ambazo ni njema. Kwa mfano kwenye kanisa kuna watu ambao ni wema. Hawa watu ambao ndio wamefikia viwango fulani vya wema ndio wanatakiwa wawe viongozi, wawe sijui mashemasi, wawe labda ndio wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii. Hao ndio wa kuinua. Wale ambao bado hawajafikia ule wema wa utimilifu waendelee kutengenezwa. Kwa mifumo ya uchumi lazima uzingatie. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kimungu, na kwa asili mifumo karibia yote imeanzia kwa Mungu, bila kujali kama ni mfumo mzuri au ni mbaya, lakini mingi imeanzia katika, sababu Mungu ndio mwanzilishi wa yani mtawala wa Mungu ndio umeanzisha hii mifumo hii. Na hasa sasa mifumo hii ya wema. Mfumo wa pili ni mfumo wa kifalme. Mfumo wa kifalme ni mtu ambaye anatengeneza uchumi au anafikiria kurekebisha uchumi wake umekaa vibaya. Lazima uende kuangalia vitu maalum. Unaenda kufanyia kazi vitu maalum. Ufanyie kazi kila kitu, vile ambavyo ni special, ambavyo ni maalum peke yake. Narudia, mfumo wa kimungu unafanyia kazi vilivyo vyema, yaani vilivyo vyema. Kama ni kanisani, unafanyia kazi walio wema kwanza.
Wale ambao ni wema ndani ya kanisa, hao ndio unaanza nao kwanza. Alafu baada ya hapo unaenda kutengeneza wale wengine ambao ni liquid. Unawafanya na wenyewe kuwa wema kamili. Lakini hawa ambao ni wema kwanza ndio unawashughulikia vizuri kwanza. Kama ni huduma imeingia kanisani, itaanzia kwa wale ambao ni wema kwanza. Kwa mfano labda kanisa Mungu amewasaidia amefungua shule. Wale washirika wa hilo kanisa wanatakiwa watoto wao wasome bure kabisa, free. Au basi kama haiwezekani, basi wachangie tu gharama za uendeshaji. Wale ambao sio washirika wa hilo kanisa wakija kuleta watoto wao ndio unawapiga ada kubwa, kwa sababu wao wakati wa ujenzi wa shule hawakuwepo, hawakuchangia hata 100, lakini huyu amechangia. Huyu ambaye hakuchangia akija anatakiwa atoe zaidi. Lakini makanisa ya leo hayako hivyo. Mmeanzisha ni hospitali ni ya kanisa. Hii hospitali imetengenezwa na washirika wa hilo kanisa. Maana yake watu wakiumwa wakienda hapo hospitalini basi watibiwe bure. Ikishindikana basi wachangie tu gharama za uendeshaji. Yaani watu ambao ni washirika wasitengeneze faida. Wa nje ambao si washirika ndio waje watengeneze faida. Mmefungua ni benki, benki ya kanisa. Washirika wa kanisa wasiwekewe riba, wasiwekewe tozo yoyote. Na kama itakuwa haiwezekani basi wachangie gharama tu za uendeshaji ndogo sana. Hao wa nje wakija ndio wajenge faida katika hiyo benki. Hao ndio wawekewe riba, sababu hao ni wa nje, wawekewe riba. Umeona eh? Hiyo ndio mifumo ya kimungu inavyokwenda. Kama familia yako ni ya kimungu, mnatengeneza uchumi wa kimungu, jambo la kwanza muanze kujali walioko ndani ya familia wote, wote. Hao ndio first priority kwanza. Hao wengine wa nje wakija waje kutengeneza faida. Faida. Mmeanzisha kikundi chenu kwenye familia yenu, watoto baba mkubwa, watoto baba mdogo, watoto mjomba, watoto wa shangazi, mkaunda kikundi chenu. Cha kwanza hamtakiwi kuwekeana riba hata shilingi 100. Ila wakija watu wa nje kukopa, hao ndio wajenge faida. Kwa sababu nyinyi wakati mnaunda mmeunda kwa hela zenu, hao wa nje hawakuweka hata 100. Kwa wakija wao wakija ndio wajenge faida. Hiyo ndio mifumo ya kimungu ilivyo. Ukija kwenye mifumo ya kifalme, mifumo ya kifalme sasa ile inahusisha na watu maalum tu basi. Kama ni kazi, ni kazi maalum tu, hauangaliwi hata kama kuna wema wengi, lakini wanaangaliwa wale ambao ni special. Mfumo wa tatu ni mfumo wa kidini. Mfumo wa kidini ni mfumo ambao unajali ibada. Chochote ambacho unakifanya uangalie usije karibu ibada, au mafanikio yako yanatengenezwa na ibada. Ndio pale tunaambia watu waje kwenye maombi, kwenye maombezi, tukuombee katika uchumi. Hiyo ni mifumo ya kidini. Nyingine ambayo ni ya mwisho ni mifumo ya kitaifa. Mfumo wa kitaifa ni mifumo ambayo inaangalia utamaduni, culture, utamaduni. Kwa hiyo unapokwenda mahali unataka kutengeneza uchumi wako binafsi, angalia tamaduni za hawa watu zimekaaje. Kama hawa watu wanavaa, mfano ukienda labda kwa ndugu zangu hawa shemeji zangu wa Masai, wao wanavaa mara nini zile wanaita zile mashuka yale wanaita ni rubega zile. Kwa ukitaka kutengeneza uchumi kwa kupitia fedha kwa Wamasai, wapelekee rubega. Usipelekee nani mablangeti, peleka rubega kule, wapelekee marungu, wapelekee sime, wapelekee vitu ambavyo ni culture yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uchumi wa kitaifa unaangalia culture, utamaduni. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu habari ya uchumi, jambo la pili unatazama kwenye utawala, sehemu gani kwenye mifumo. Mifumo mikuu iko ni minne peke yake. Hii mingine yote wamechukua huko, sijui capitalism, mfumo wa ubepari wamekopi kwenye ufalme, mfumo ule wa kijamii communalism wamechukua katika mfumo wa umungu, sijui primitive, zote hizo ukiangalia wamechukua chukua katika hizi sehemu nne huko. Sasa wewe lazima uchague ni mfumo gani unaona unakufaa kutengeneza uchumi. Kama ni mfumo wa kimungu, basi jifunze kumjua Mungu kwanza, mjue Mungu alivyo. Mungu ni Mungu wa wema. Ndio maana Mungu hana dini. Mungu hana dini. Mungu anaweza akaruhusu dini zikawepo kwa ajili ya watu. Sabato hizi zimewekwa kwa ajili ya watu. Kwa ajili ya watu, ili Mungu apate watu. Ndio dini zikawekwa, lakini Mungu mwenyewe hana dini. Mungu ni Mungu wa wema. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anaweza akamwinua mtu yoyote kwenye dini yoyote akawa mkuu, akawa mkuu, akawa rais, akawa waziri, yani akawa mkuu. Mungu anaweza akamwinua mtu yoyote akawa tajiri bila kujali yuko dini gani. Kwa lazima uangalie na wewe upo katika mfumo gani. Unapojenga uchumi, jali sana mfumo.